Hello wapendwa, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mkono unaoitwa leg of mutton kama unavyoonekana hapa kwenye hii video. Kujifunza gauni hilo ambalo mko mnaliona, nitaweka linki hapo chini ili muweze mkajifunze kwa atakayependezwa. Okay, wapendwa, tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona mkono unaoitwa leg of mutton. Huu ni mkono wetu mrefu tu wa kawaida kama ambavyo mko mnauona hapa. Nitakwenda kunyosha mstari wangu hapa katikati kuweka alama. Basi nitapima inchi 3 kwa huku juu, nitaweka alama, kisha kwa huku pembeni nitapima inchi 3 ya kwanza, inchi 3 ya pili, na huku pembeni pia nitapima inchi 3 ya kwanza, ya pili, kisha nitanyosha mistari ambayo itakutana kwenye inchi 3 ya hapa kati namna hiyo, na upande mwingine namna hiyo, kisha nitakwenda kukata hii mistari. Basi tutakwenda kuchukua kitambaa chetu, hakikisha una kitambaa kinachotoshea namna hii, kisha utakwenda kuvipanga hivi vipande ambavyo tumevikata. Utaweka umbali ambao wewe uko unataka, labda unataka umbali mkubwa. Kwa mfano nitaweka mimi inchi 3, sehemu nitachanisha kwa inchi 3, ama nitaweka inchi 2.5. Kwa hiyo nitapima inchi 2.5 namna hiyo, na kutoka hapo tena nitapima inchi 2.5 namna hiyo. Alafu baada ya hapo nitaweka kitu kwa ajili ya kugandamiza. Tarudi na upande wa pili pia nitakwenda kupima inchi 2.5 namna hiyo, na inchi 2.5 tena nyingine namna hiyo, kisha nitaweka kitu cha kugandamiza hiyo sehemu. Na baada ya hapo nitakwenda kunyosha mstari wangu katikati na kupima huku pembeni, kuweka alama kama ambavyo niko nafanya hapa. Basi baada ya kuchora kote tumeweka alama zetu, nitakwenda kuanza kukata kama ninavyokata hapa. Tutakata kwa juu kuweka alama katikati, na baada ya hapo huu ndo mkono wetu ambao wa leg of mutton. Utakwenda kuweka vimarinda vyako vidogo vidogo utakavyopenda, utakuwa namna hii, ama unaweza ukaamua kuweka marinda makubwa, la kwanza, la pili itakuwa hivi. Basi ngoja niweke kisha niwaonyeshe. Basi huu ndo mkono wetu, nimeshaweka linda zangu. Kwa hiyo na hapa kati nitakwenda kuweka kalinda, ama unaweza ukaamua ukauacha hivyo hivyo. Kisha utakwenda kupachika kwenye nguo yako yoyote ile, blouse ya magauni, vyote sawa. Lakini kwa mimi hafu yangu hii nimeshafundisha, kwa kutaka kujifunza nitaweka linki hapo chini. Asanteni.